Wakasilimu afuwajan, makundi kwa makundi, kwa sababu Uislamu haukuja kama dini ya kiroho, as a spiritual religion. Imekuja ni kama mfumo kamili wa maisha, complete and comprehensive ideology, mfumo kamili wa maisha. Kwa hiyo watu wakauingia Uislamu, wakaona mfumo mzuri wa uchumi, wakaona mfumo mzuri wa kijamii, wakaona mfumo mzuri wa kisiasa. Watu wanaishi kwa misingi aliyopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu ambaye yuko above the law, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, kila mmoja anafuata utaratibu. Angalia Omar Khalifa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, wakati anachukua khilafa anawaeleza waumini, alieleza mengi, lakini katika maneno ya msingi mahalu shahidi anasema inni ya ayuha nnasu inni kad wulitu ilaikum, enyi watu mimi nimepewa nafasi ya usimamizi kwenu ninyi. Fa idha raaitumuni ala haqqin fa'inuni, mkiniona nimesimamia haki basi nisaidieni tuwe sambamba katika kusimamia haki. Fa idha raaitumuni ala khata'in fasaddiduni, na mkiniona ninakosea nirekebisheni. Iko riwaya kwamba mmoja katika masahaba akanyoosha upanga wake juu akasema sanusadiduka bihadha, tukikiona unaharibu haribu utakunyoosha na hii, kisha akakaa chini, maisha yakaendelea. Maana yake hakuna mtu ambaye yuko above the law. Huu ndio Uislamu ulivyokuwa, lakini ubepari umewafanya wachache wamiliki, wengi waumie. Watu wamevurugwa duniani, kila mmoja hajui jana, anaiona jana ni bora kuliko leo. Maeneo mazima ya ulimwengu, juzi tu Amerika hapa watu wameandamana, Bwana Trump anawapeleka mbio mpaka anajifanya ni mfalme ndani ya Amerika. Wanasema hatutaki ufalme ndani ya Amerika. Ni ubepari huo. Yaani makundi machache ya matajiri ndio yanawapeleka wengi duniani, wanasafa na kuumia. Kila unachokiona hapa ndivyo kiliko katika maeneo mengine. Tena inawezekana huko ni kubaya zaidi kuliko hapa. Kwa sababu gani? Ubepari. Yaani Uislamu ndio utoe picha kwa watu wengine kwamba sisi tuna mfumo ambayo ni sahihi utakaoweza kusimamia na kuboresha ustawi wa maisha mwanadamu hapa duniani, na kesho akiondoka anakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa salama, anakwenda kukutana na mema mengi mazuri ambayo Mwenyezi Mungu amempangia ikiwa amefanya uzuri hapa duniani. Nani ambaye ananusurika na mfumo huu? Ni kundi dogo uliofaidika na resource na tharawati ya dunia, utajiri ulioko duniani ni kundi la watu wachache sana duniani. Jana nikujuze, nilikuwa naangalia ripoti ya ardhi ya Kenya, wanasema wale waliokamata utajiri wa Kenya nzima ni familia 125 tu, lakini majority, the rest, zaidi ya watu milioni 30 wana hali ngumu kuliko maelezo. Lakini hawa hawa ndio waliaminishwa kwamba labda ukibadilisha hichi, ukitoa huyu ukaweka yule, mambo yatakuwa mazuri. No, badilisha utakapobadilisha. Gari kama ni mbovu, weka dereva unayemjua. Watu lazima waingie shimoni tu. Kwa hiyo Uislamu sisi tunatakiwa kuwaonesha watu kwamba suluhisho liko ndani ya Uislamu na sio kitu kingine. Hakuna anayenusurika na ubepari, hayupo. Wala ubepari unavyoathiri watu haujali itikadi zao. Angalia Ugiriki kule, dola iliyoko ndani ya ardhi ya Europe, Ulaya, imefilisika mpaka inachangiwa kibubu na mataifa mengine. Leo ukiangalia Amerika hiyo, kuna watu ambao ni homeless, jobless, hawana kazi, hawana makazi, hali ni ngumu. Mpaka watu wanaandamana, fedha ambazo zinatakiwa ziwahudumie raia zinaenda kudhamini mauaji ya Waislamu katika ardhi ya Palestine wakipewa Israeli. Hali ni ngumu. Nani ambaye ana salama ya ubepari? Nani? Haujalishi wala wewe ni nani, wote tuko katika sera moja, tunaumizwa kwa namna moja. Kwa hivyo hii ni emuko ambayo inatengenezwa ya kuibua mitikisiko na mivutano kwa sura ya kidini, haina maslahi na hawa wanaoibeba hiyo mifumo. Ina maslahi na mabepari, na tumeona katika maeneo mengi wakifanya hivyo kwa maslahi yao. Sisi Waislamu tunawaambia kwamba sisi tuna mfumo. Kama huo ubepari umewashinda na unaharibu, na ndivyo ilivyo, basi karibuni katika Uislamu. Na watu wengine ukiwaambia hivi wanadhani Uislamu ni dini ya kiroho, yani wamepiga picha sio sahihi juu ya Uislamu. No, picha sahihi ya Uislamu, Uislamu ni mfumo. Yaani ukizungumza uchumi, hakuna uchumi bora kama uchumi wa Kiislamu. Yaani ukizungumza nidhamu ya kisiasa, hakuna nidhamu bora kama nidhamu ya Kiislamu. Yaani ukizungumza nidhamu ya kijamii, hakuna nidhamu bora kama nidhamu ya Kiislamu, kwa sababu chimbuko lake ni wahi, kwa sababu chimbuko lake ni itikadi ambayo ni sahihi ya kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake. Ukisema la, umekataa kuuza, kununua, kuabudu, kuhukumu, kufanya chochote unachokifanya illa Allah, isipokuwa katika utaratibu aliopanga Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu hawezi kutungia sheria zikawa zina salama na wewe. Aliotunga sheria 1812 leo ije itumike katika ardhi hizi 2025. Yani ametunga Joseph huko Ulaya miaka hiyo, zama hizo, ndio mpaka leo sasa 12 mkwaju 24 mkwaju 40 mkwaju, kwa zama zile mtagongana tu. Lakini sheria ambazo tunazofuata sisi ni zile zilizotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aliyetuumba sisi anatujua vizuri mno. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi, tuko karibu zaidi ya mwanadamu kuliko mshipa wake wa shingo. Anatujua, akatuwekea sheria zinazokwendana na zama na kila wakati, zenye haki na uadilifu. Kelele zilizotolewa katika ardhi zetu ni kelele za haki. Watu wanapiga kelele, wanataka haki. Unaipigia vipi kelele wakati haki yenyewe hujui ni haki ni nini? Lakini wakati huo unaitaka haki yake hali ya kuwa umebeba batili, umebeba mfumo batili wa kibepari, alafu unataka ndani ya mfumo huu batili ukupe haki ipi? Haki wanaojua wao ni watu kuwa mabaradhuli na mashoga, ndio haki ya mabepari wanaoipigia debe, ndio haki hiyo tunayotaka sisi. Haki ya kufanya mabadiliko ya kimwili, transgender, ubadilishe jinsia yako, ndio haki wanayotaka wao. Haki ya mtu wa kuamua leo akiamua kuwa kafiri sawa, yani haki ya mtu kutembea uchi, haki ya mtu kufanya kila aina ya uchafu, zote hizi ni haki kwa misingi yao, ndio haya mnayoyataka. Lakini ukizungumza haki utaikuta ndani ya Uislamu. Ile watawasau bil haqi, tunahusia haki ndani ya Uislamu, itikadi yenyewe ni sahihi na sheria zake ni sahihi zinakwendana na maumbile ya binadamu. Huko ndio kuna haki ya kwelikweli. Watu wanapiga kelele hali ya kuwa imani za watu ni duni. Unatarajia utaipata vipi lubu ile unayotaka wewe ya utulivu unayotaka wewe, hali ya kuwa watu wamevurugwa na mfumo, hawajitambui, hawajielewi, hajulikani huyu wa kiume au wa kike, hajulikani mwenye nacho asiye nacho, hajulikani msomi kwa mjinga, vurugu mtindo mmoja. Kwa sisi Waislamu hataki kuwa na mihemko, bali sisi tuna mfumo, sisi tuna dini iliyokamilika ambayo kuifuata dini hiyo ni mafanikio katika hii dunia na kesho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua maarufu maarufu tumejifunza ndani ya Qur'an al-Karim, wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hasana ya dunia haiji isipokuwa Waislamu watakapotabikisha mfumo wa Kiislamu ndani ya dola ya Kiislamu na dunia ikaona uadilifu na haki ndani ya Uislamu, watu wakaingia katika dini wakijua wanaipata dunia yao kwa kuwa ni njema ndani ya Uislamu. Wakiipata dunia njema ndani ya Uislamu, wa fil akhirati hasana, bila shaka pia akhira itakuwa nzuri. Barakallahu li wa lakum wal jami'il muslimina wal muslimat, faya fawza al mustaghfirina wa najata taibin. Istaghfirullah antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala mab'uth rahmatan lil alamin bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Ba'd. Kwa ndugu zangu katika imani, katika kumalizia hotuba yetu, Uislamu ndio dira ya maisha. Hii miito na hii michezo wanaocheza magharibi kuhakikisha kwamba wanavuruga mujtamaa, wanaleta chuki ambazo ni kwa maslahi yao, bila shaka zitakuja kuwaharibu watu na kuwavuruga ikiwa watu hawato tanabahi kwamba hii ni michezo wa magharibi. Fitna inapotengenezwa ikakolea, haiwabakishi fulani, bali wote wataingia katika fitna. Allah anasema wattaqu fitna la tusibanna alladhina dhalamu minhum khasa, ogopeni sana fitna, na hakuna mafatan duniani kama wa magharibi, hakuna. Na ni mafatani wenye uwezo mkubwa wa kufitinisha. Wao kwa wao uchafu wanaofanya ni halali, lakini kwa kuwa mataifa haya machanga yako chini ya mfumo wao na wameroteti hivyo wanavyotaka wao, wanawaangazia sehemu katika weakness zao, waoneshe kwamba hawa ndio waharibifu, lakini wao ndio chanzo cha maharibiko ya chochote unachokiona duniani. Hizi vurugu zote unazoziona za Gen Z asili ni mfumo wa kibepari. Wao ndio umewavuruga, hawajitambui. Umeharibu itikadi zao, hawajui habari ya Mungu, wapo wapo tu. Umeharibu akili zao, wanaona starehe duniani ni kufanya mambo ya hovyo hovyo tu. Basi wanayatamani maisha mazuri, Hali ya kuwa misingi ya kuyapata maisha mazuri wao wa magharibi wameyaharibu. Elimu wanayotoa kwa vijana haisaidii chochote, ni mathiori ambayo akitoka mtu chuoni akiingia mtaani hana faida yoyote, hana fani yoyote, anakuwa ni mzigo vile vile. Ameahidiwa akadanganywa, ukifika university ukitoka mambo mazuri, matokeo yake yametoka hakuna kitu. Tuna vijana wengi, wengine nimewafundisha mimi. Moja juzi hapa kanipakia kwenye boda, nishamsahau, ni mwanafunzi wangu, amenipakia kwenye boda boda, baadaye namuuliza, ananieleza, namkumbuka, anaambia ustadhi, umenifundisha sehemu fulani, nimeenda A level, nimemaliza degree yangu, alhamdulillah, sasa hivi niko mtaani, mimi ni boda boda na watoto wangu wawili, maisha yanaenda. Ni hali ya kawaida. Tena kwetu sisi labda ndio inaonekana athari hizo za maisha, lakini nenda huko Algeria, nenda Nigeria, mtu ana PhD, ana degree 3, anachoma kababu, maisha yaende. Wengine ni makonda ya daladala. Mfumo umewadanganya wa hovyo, mtaala sio. Kwa hiyo umewavuruga katika namna yoyote iwayo, wamekuwa wamevurugwa. Kwa hiyo ukitia ndimu kwa wao, ukiingiza fitna kwa wao, wakachangamka, watayaendea mbio, hata yale wanayodanganywa pia hawatoyapata. Tumeona vurugu za Kenya wakati Ruto anavutana na mabwana wakubwa, wakamwamshia Gen Z, wakavurugana, wakaenda bungeni, wakafanya cha kufanya, mwisho wa siku wamekaa chini, yale waliyotaka hayapo, maisha magumu vile vile. Nini wanachokitaka wa magharibi? Wanachokifanya ni kwa maslahi yao. Kwa hiyo hii ajenda ya kuamsha hisia za kidini katika jamii za watu, ili waanze watu kiwezekana kuingia na maongoni, na wanaweza kuitumia hiyo, watu wakaharibu, watu wakavurugana, watu wakauana kwa misingi ile ile waliochora wao kwa maslahi yao na si kwa jambo lingine. Sisi Waislamu tunawatahadharisha Waislamu tusiingie katika michezo hiyo wanaochora wa magharibi. Kwanza sisi tuna mfumo mbadala. Hii michezo yao ya kibepari tuwachie wenyewe, sisi tuulinganie Uislamu. Asija mtu akajichanganya akajifanya yeye ndio mfia nchi, yeye ndio mfia chama, yeye ndio Gen Z wa maana, akaingia frontline kubeba fikra za kitwaguti hizi, akaondoka katika mchafukoga huu akitaraji kwamba anakwenda pazuri, ameangukia pua. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ameshapiga marufuku Waislamu kulingania hizi asabia, ubaguzi wa rangi, uzalendo, ukabila, vyote kavipiga marufuku, na akatoa ilani kwa akatoa angalizo kwa yule ambaye atakufa kwa michezo hii, basi anakufa kifo cha kijahili. Muislamu abaki katika Uislamu wake, na kama ni kulingania aulinganie Uislamu kama mfumo wa maisha. Mwisho tunawanasihi pia wanazuoni na mashehe na wasemaji katika ulimwengu wa Kiislamu wauzungumze Uislamu, wasicheze katika fitna za makufari wakaleta miemko na taharuki, watu wakajikuta wanaingiana maongoni kwa sababu ya michezo wa magharibi. Kama sisi Waislamu waubebe Uislamu kama mfumo na waoneshe wanadamu tatizo linawasibu nyinyi ni mfumo wa kibepari. Njaa na dhiki na matatizo yapo kuanzia katika nchi zao na ulimwenguni kote, shughuli ni ile ile. Utawaangalia South Africa hapo, wakati mwingine wanachemshwa mpaka wanadanganywa kwamba hawa wageni walioingia katika nchi yenu ndio wanaonyang'anya, wanakunyang'anyeni riziki zenu. Wakaanza kuwavurumusha watu wa Gaboni, watu wa wapi, mwisho wakatulia tena. Kumbe dhiki wameitengeneza mabepari, wachache wanamiliki, wengi wanaumia, na opportunity na fursa wamezifunga kwa urasimu na mengine kama hayo. Kwa hiyo mazingira kama haya yanayochemshwa katika ardhi zetu, Waislamu tuwe na tahadhari na tuwaambie wengine kwamba tatizo ni mfumo wa kibepari na demokrasia yake. Tatizo hilo, huo ndio tatizo msingi. Yapo mengine madogo, lakini hilo ndio tatizo kubwa na la msingi, na Waislamu wana suluhisho lake ambalo ni Uislamu kama mfumo kamili wa maisha. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warida Allahumma anil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin humul kathirun wa an sahabati rasulillahi ajma'in. Inni da'in fa amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'u minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allahumma fahimna islamana fahman sahiha. Allahumma fahimna islamana fahman sahiha waj'alna min alladhina yahmiluna rayatahu ya dhal jalali wal ikram waj'alna sababan li'adati al khilafati min jadid. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine wa fi Sudan wa fi kulli makan ya rabbal alamin. Allahumma ba'id bainana wa baina al-kafara kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib ya ilahi al-awwalin wa ya ilahi al-akhirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana Wa qina adhaban nar. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.